Ng'ombe ya maskini haizai na akizaa halei. Maisha ni safari ndefu, yamejawa na mitihani mbalimbali, na kila mara mashua ya maskini huzama mtoni. Kupatwa na mitihani ni moja wa changamoto ya maisha. Salimu na binti yake Alia waliishi maisha ya dhiki sana. Salimu alikuwa kipofu, alilazimika kuwa naombaomba mitaani ili apate riziki, maana kila ndege huruka kwa mbawa zake na kuku hula kadiri na mdomo wake. Wako waliowathamini kama binadamu kwa kuwasaidia, na wako waliowadhalilisha na kuwanyanyasa kama mzee Begini na Hamisi.
Na kwenu nakamata hela zangu 40,000 nazikupa tu unufaike wewe, unaenda kunufaisha wengine tena vipofu.
Kipofu gani wewe?
Lakini haki yangu hiyo baba, laki yangu hiyo, laki yangu, haki yetu hiyo, lakini jamani.
Haki ya nani wewe? Haki ya nani wewe? Takuvuruga saa hizi, takubutua, umeona wewe?
Unajua hiyo haki yetu, lakini jamani.
Mashavu kama tumbili. Toka katika upango wangu. Ondoka.
Maskini wameshafukuzwa hapa. Baba yako amewafukuza, wewe unakamata zile pesa umewapa. Imetokea nini bwana mdogo? Ni kitu gani?
Kwani wao wasikilii huruma kweli?
Ukileta mambo ya huruma huruma hakuna.
Subhanallah.
We mtoto we, hamjanilipa pesa ya kuenea.
Mungu wangu. Miezi mitatu gani? Miezi mitatu gani Taswena?
Ilikuwa miezi 4 mkanipa mwezi mmoja, hivi pamebaki 3.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Taswena kweli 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 kweli.
Watoto, turejee kwa Mola wetu, tusafishe nafsi zetu,
Umekuwa
turejee imani yetu.
Tuhurumie, utuokoe ya Rabbi, hatuna raha na haya mabala, twazarauliwa, twanyanyaswa kila mara.
Ya Rabbi, Ya Rabbi tufariji, Ya Rabbi, Ya Rabbi tusitiri, tuhurumie utuokoe.
Heri mchawi kuliko mfitinishaji, heri nusu shari kuliko shari kamili. Mzee Begini alimfitini Salimu na binti yake Alia baada ya kugundua kuwa kijana wake Ali yuwahurumia na yuwasaidia kwa mapenzi mengi na huruma. Aliyekula kitovu chako hata kuachia utumbo. Kwa mwenda wazimu kumeingia mlevi baada ya kisa mkasa. Kwa kuhofia mazoea ya Ali na Alia kuzaa jambo lingine likubwa, Mzee Begini aliwafukuzisha mji Salim na binti yake Alia, na mwisho wa siku akashika maamuzi mazito magumu kuwapotezea uhai moja kwa moja, huku akampeleka kijana wake Ali nje ya nchi akaendelea masomo yake. Unadhani ni ipi hatma ya Alia na baba yake? Je, vitimbi vya Mzee Begini vitawaathiri kiasi gani? Ni ipi hatma ya uhusiano wa Ali na Alia? Mzee Begini ataweza kuziwia upendo wa Ali wake kwa Alia wa Salim? Ni ndani ya filamu Mtihani iliyoandaliwa na bingwa wa filamu za maadili mema Afrika Hassan Asadullah Mugisha pamoja na timu yake nzima ya waigizaji hodari, itakayopita kwenye chaneli yenu Maadili TV hiyo siku ya Jumatatu tarehe 24 mwezi wa kwanza 2022 saa 10 kamili masaa ya Afrika Mashariki. Utakosaje kutizama Mtihani? Maadili TV, mtetezi bora wa maadili mema Afrika.
Upendo